Kila mtu katika maisha yake kuna namna ambavyo shetani amemfunga. Haleluya. Biblia anasema na kuwafungua walioandikiwa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika maisha tumeandikiwa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kufa huko kumegawanyika. Unaweza kweli kabisa ukafa katika mwili wa damu na nyama, lakini kufa inaweza nikasema, nilikuwa wakati natafakari nikasema kwamba wengine wameandikiwa kufa kwamba kazi zao zife. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila anachoshika kisifanikiwe. Wengine ni afya, haleluya. Wengine ni majumbani kwao hawana amani, maana pale ile tu ni sawa na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna amani, hakuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sehemu yenye msiba ina furaha? Maana yake pia hapo ni msiba pia. Bwana Yesu asifiwe. UMEANDIKIWA nini kwenye maisha yako? Kuna mambo unatamani hayaendi, ni kwa sababu tu kuna watu walisimama wakaandika wakasema huyu asivuke hapa, hichi anachokifanya kisifanikiwe. Haleluya. Biashara anayoifanya isifanikiwe. Anashika hichi leo kimekufa. Anatamani kuvuka hatua ya maendeleo, hafanikiwi. Haleluya. Lakini neno la Mungu linasema uzima na mauti upo katika uweza wa ulimi, wao waukirio watakula matunda yao. Haleluya. Anasema ili akusikie kuugua, tutaenda kumwambia Mungu kila aliyetutamkia kufa kwenye maisha yetu eneo lolote, leo tunakwenda kufuta katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kubatilisha. Haleluya. Walipotuandikia, wakati mwingine tu ni katika ndoa, unakuta ndoa hazina furaha, ndoa hazina amani, ni kwa sababu wameandika. Haleluya. UMEANDIKIWA nini katika maisha yako? Wewe mwenyewe ndio shuhuda wa maisha yako. Unajua jinsi ambavyo unapita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jinsi ambavyo unalia kila itwapo leo. Wakati mwingine ni watoto wanakusumbua, au watoto wameandikiwa, umeandikiwa kwamba watoto wako wanapofika umri wa kipindi fulani wakusumbue. Haleluya. Tunakwenda leo kufuta kwa damu ya Yesu Kristo kila maandiko waliotuandikia kwamba tusifanikiwe, walipotuandikia mafarakano, walipotuandikia misiba kwenye maisha yetu, walipokatili maisha yetu, leo tunafuta katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Wakati mwingine unakuta biashara yako, kila unachokishika leo umemuomba Mungu, unakuwa umeomba Mungu, umefunga, lakini watu wametoa sadaka, wamesimama njia panda, wamevunja nazi, wamevunja vyungu, wamefanya fitna katika biashara yako, wamesema Claudia asifanikiwe. Leo tunawaambia tunaenda kufuta hayo maandiko yote, tunaandika uzima mpya ambao ni uzima wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Nikutie moyo mtu wa Mungu, huyu Yesu ambaye tunahubiri habari zake anaweza. Haleluya. Haijalishi jambo hilo umeomba mara ngapi, haijalishi umelia mara ngapi, yeye aliyesema anaweza ni kweli anaweza. Haleluya. Yeye aliyesema anaweza ni kweli anaweza. Haleluya. Hii kazi yetu anasema anaangalia mtu ambaye anaomba kwa kuugua. Sasa tunapokwenda kuomba, kama utanyamaza hiyo ni juu yako. Kama utaomba, Mungu anakwenda kuangalia na kusikia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kufuta kila matamko waliotutamkia, kila waliotuandikia misiba, misiba katika kazi zetu, katika afya. Haleluya. Kwa watoto wetu, kwenye familia, kwenye ndoa, tutakwenda kufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tutakwenda kufuta, tutakwenda kumwomba Mungu akatufungue. Haleluya. Kila vilivyofungwa kwenye maisha yetu vikafunguliwe. Haleluya. Wakati mwingine tumefungiwa fahamu zetu za kutokuelewa maandiko, na ndio maana unakuja kanisani, unatoka mtu akikuuliza tu pale getini, umefundishwa nini? Haujui lolote kwa sababu fahamu yako imefungwa. Wengine fikra zimefungwa, hauoni cha kufanya, unaona yani kila kitu hakifai. Haleluya. Mpaka umeuchukia wokovu. Ni kwa sababu gani? Fikra zako zimefungwa, unashindwa kufanya kitu chochote, unashindwa kumshukuru Mungu, au unashindwa kumfurahia huyu Mungu. Unamwona Mungu kama ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu si muongo, shetani ndio muongo. Haleluya. Leo tutakwenda kuharibu kila kazi za shetani.
Tutamwambia shetani akaachie kila alichochukua kwenye maisha yetu, akakiachie. Ikiwa amechukua amani ya ndoa, ikiwa amechukua furaha yako, ikiwa amechukua biashara yako, ikiwa amechukua afya yako, tunakwenda kumnyang'anya. Haleluya. Tunakwenda kumwambia shetani achia. Haleluya. Haleluya. Haleluya.